Karibu katika shule ya Biblia. Leo siku ya Jumapili ya tarehe 3 Januari mwaka 2021. Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Kama tulivyosomewa tunaendelea na kitabu cha Yohana, tuko kwenye mlango wa 13 na leo ni wiki ya tatu ndani ya mlango wa 13 wa Injili ya Yohana. Mlango wa 13 tuliona unaanza kwa sehemu kubwa ni kisa kile cha Yesu Kristo alipowaosha wanafunzi wake miguu, na wiki mbili zilizopita tujifunza sehemu ya kwanza hiyo, maana ya kuosha miguu wanafunzi wa Yesu. Tuliona kwamba maana ya kwanza ni utumishi, maana ya pili ikiwa ni wokovu au kutakasa. Na tulisema, na Biblia ndio ilisema kimsingi kwamba Yuda alikuwepo na yeye akaoshwa, lakini Yesu alisema huyu hajatakaswa. Kwa hiyo kama hakutakaswa manake hakuwa na wokovu, na Biblia inasema hakuwahi kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni taswira au picha ya nje. Lakini tukaona pia wiki iliyopita tukaona sehemu kubwa Yesu alikuwa anaongelea habari za kusaliti, mtu atakayemsaliti ambaye ni Yuda Iskariote, huyo huyo ambaye hakuwa amemwamini tangia mwanzo. Na tukajifunza somo kubwa leo kwa inatuambia kwamba mtu anayesaliti au msaliti anaweza kawa mimi, anaweza kawa wewe, yote yule, lakini sio lazima, kwa kawaida ni mtu wa ndani, ni mtu wa karibu. Na tukasema kwamba kama mtu kishajua jambo kama hilo, basi we hutakiwi kuwa na majonzi mengi kwa sababu ndicho kinachotegemewa. Leo hii watu wengi wanajiua au wanaua wengine kwa sababu tu ya usaliti. Je, ni jambo zuri, ni jambo baya? Ina hukumu kubwa. Yuda Iskariote alihukumiwa kwa sababu ya usaliti huu. Lakini yule ambaye anasalitiwa anatakiwa ajue kwamba ndivyo inavyotegemewa kwa ulimwengu wa sasa. Anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. King James anasema kwa kuongezeka kwa dhambi. Hakuna mtu anaweza kubishi kwamba dhambi zimeongezeka duniani. Watoa mimba wameongezeka, wazinifu wameongezeka, wavaa uchi wameongezeka, wezi wameongezeka, kila kitu kimeongezeka na kinaonekana ni kama cha kawaida. Ni kama kitu cha kawaida kabisa. Leo hii mwanamke au mwanaume akitoka kwenye ndoa hawezi hata kaenda kushtakiwa serikalini. Zamani mtu alikuwa akishtakiwa ilikuwa ni kesi kubwa, lakini siku hizi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo dhambi imezoeleka. Sasa kwa sababu ya kuongezeka kwa dhambi duniani, upendo wa wengi utapoa. Biblia inasema, Kristo alisema. Alisema katika mlango wa 24 wa Mathayo, na sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo kwa sababu upendo wa wengi umepoa na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, basi vitu kama usaliti ni vitu vya kutegemewa sana. Na actually ukiona hakuna usaliti katika jamii, katikati ya Wakristo, katikati ya wanadamu, utasema labda neno la Kristo halitimii, na lazima litimie. Kwa hiyo ni somo muhimu. Ni somo muhimu kwa kumwandaa mwanadamu anayesikia neno hili ili kusudi achukuliane na hali halisi. Hali halisi inayoendelea duniani. Watu wakienda kwenye makanisa yao wataambiwa vitu vizuri tu, kitu kama hicho hawaambiwi kwa sababu hawaambiwi chochote kwenye Biblia kimsingi. Sasa yanapotokea sasa ndipo unasikia fulani kajiua, fulani kajinyonga, fulani kamua mtoto wake, kamua mke wake, kamua mume wake, kwa sababu hawajaambiwa kweli, na usipojua kweli utaendelea kuwa mtumwa wa uongo. Basi sehemu ya mwisho ya leo, naamini tutakuwa kwenye sehemu ya mwisho, tutaona kuanzia tutasoma kuanzia mstari wa 23 na 4. Hilo eneo la 23 na 4 mstari wa 23 na 24 Yohana 13 tulishasoma maeneo haya, lakini kuna hoja hatukuzimalizia mle. Hoja ya kwanza, na niende haraka kidogo, inasema Yohana mwanafunzi aliyopendwa na Yesu. Na Yohana ni mfano tu. Sisi ni wanafunzi wa Kristo. Ninyi mlioko hapa. Kuna watu wengi ambao ni wanafunzi wa Kristo sehemu tofauti tofauti, wengine wanaotufuatilia kutokea mbali. Kwa hiyo kuna mtu unakuta anapendwa na Yesu. Mwanafunzi anayependwa na Yesu. Hebu tusome kutoka mstari ule wa 23 na 24. Biblia inasema, na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Petro Akamwambia, akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Mwanafunzi alikuwa karibu na Yesu na Biblia inasema anampenda. Kama angekuwa anawapenda wote sawasawa, hilo neno usingeweza kuliweka pale. Kwa hiyo ukisema anampenda, maana yake alikuwa anampenda kupita wengine wote. Na unasema maana yake nini? Maana yake ni hii. Mimi napenda kuwa miongoni mwa watu ambao wanapendwa na Kristo kuliko watu wengine. Napenda kuwa na hilo sehemu hiyo habari ya kupendwa na Yesu tutaifafanua kidogo, lakini twende tukaione sehemu nyingi nyingine. Tusome katika Yohana mlango wa 19. Haikuwa kwa bahati mbaya kwamba labda Yohana alisemekana anapendwa na Yesu sehemu moja, hapana, ni kila sehemu. Yohana mlango wa 19 mstari wa 26 Biblia inasema, Yohana 19:26 Biblia inasema, basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kwa hiyo unaona hata huyo ndiye anayemwamini anamkabidhi mama yake kwa jinsi ya mwili Mariamu, kwamba awe kama mwanae, amwangalie. Ni jukumu la vijana watoto kuangalia wazazi wao hasa wanapokuwa na umri mkubwa. Kwa hiyo kwa vyote vile Mariamu alikuwa na umri mkubwa. Lakini Yesu na alikuwa na watoto wengine, tushaona akina Yakobo, akina Yuda, akina Simoni, wengine na Yusufu walikuwa wanne wa kiume mbali na Kristo. Lakini bado Kristo alitaka huyu aliyeokolewa huyu. Huyu unaona anakuwa anampa mtoto mwingine kabisa wa nje. Lakini kwa jinsi ya rohoni ameokolewa. Alikuwa anawajua kwamba ana wadogo zake, walikuwepo. Tushasema katika Mathayo 13. Mwishoni miango mistari ya 53 na 8 pale. Anasema ndugu zake wako hapa, akawataja na majina. Watoto wa mama yake. Na ndio sababu Biblia inasema Mariamu akamzaa mwanae kifungua mimba. Biblia ingeweza kuandika mwanae wa pekee. Kristo anaitwa mwana wa pekee wa Mungu Baba, lakini kwa Maria anaitwa mwanae kifungua mimba. Lakini kuna watu wana dini zao wanakuambia bikira daima. Alikuwa bikira mpaka daima. Haipo, ni uongo. Na uongo mwingine hauna hata faida. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mwanafunzi anapendwa na Yesu. Hebu tuende sehemu nyingine. Yohana mlango wa 20 mstari wa 2 Biblia inasema basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda akawaambia. Sihitaji kuendelea. Petro yuko hapa anatajwa sehemu zote, husikii kwamba kwa yule Petro ambaye alipendwa na Yesu. Hapana. Mwanafunzi alipendwa na Yesu alikuwa mmoja. Sasa kuja kuona maana yake ni mlango wa 21. Tulikuwa kwenye mlango wa 20. Mlango wa 21 Biblia inasema mstari ule wa 7 Biblia inasema mstari wa 7 Biblia inasema basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naona jina lake almost imeshakuwa lile. Ni kama cheo chake. Kwa sababu ni cheo kizuri. Apataye cheo, amepata cheo kizuri, kupendwa na Yesu. Sasa tuje tunaona kwamba ndo na mstari hata wa 20. Mstari wa 20 mlango wa 21 tumetoka kusoma mstari wa 7. Tusome mstari wa 20 anasema hivi. Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeegama kifuani pake wakati wa chakula cha jioni. Okay, tusihitaji kuendelea pale. Unaona jina la huyo mwanafunzi ambaye ni Yohana mwandishi wa hii Injili na mwandishi wa zile nyaraka tatu. Sasa hakuna kitu chema duniani ambacho mtu anaweza kukipata kupendwa zaidi ya kupendwa na Yesu. Yesu aliyempenda Yohana anaowapenda hata leo. Lakini pia Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Hawezi kaamua akasema nampenda huyu hawa siwapendi. Kupendwa kwetu kunatokana na mienendo yetu kwa ufupi. Mtu mwenye mwenendo mbaya sio rahisi apendwe. Mtu ambaye hataki kusikia habari za Kristo, anataka kukusanyika kanisani lakini hataki kusikia Kristo anasema nini, sio msikivu. Kwa vyote vile Yesu hawezi akampenda. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari ule wa 34. 10:34 Biblia inasema hivi. 10:34 Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu hapendelei mwanadamu yoyote. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 2 mstari ukienda kulia kwa Matendo ya Mitume hapo ulipo, Ukienda kulia zaidi kuna kitabu cha Warumi mlango ule wa pili mstari ule wa 11 Biblia inasema neno la Mungu linajirudia mara nyingi ili kusudi lituondoe mashaka na tashwishi. Mlango wa 10 na mlango wa pili Warumi mstari wa 11 Biblia inasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda Yesu na sio katika sio Petro, sio Yohana peke yake. Hata wakati wote Yesu alikuwa na watu watatu ambao alikuwa anawahusisha kwenye kila jambo lake. Alikuwa na Petro, ana Yohana na Yakobo nduguye Yohana. Ndio hata alipoenda mlimani aliwachukua hao. Kila wakati alipo ndo alikuwa hasa wako katika utumishi. Sasa tunaweza kwa nini tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba sisi tunapokuwa Wakristo, tunapokuwa wafuasi wa Yesu, hao ndio wafuasi wa Yesu kama mimi na wewe tulivyo. Uhusiano wetu na Kristo. Naomba watoto waache kuongea. Naomba watoto waache kuongea. Na wakubwa waache kuwachokoza. Uhusiano wetu, mienendo yetu, matendo yetu, usikivu wetu ndio unao tupa uhusiano na Kristo. Uhusiano na Kristo. Na leo hii binadamu wa Kristo hasa wanapenda wapate vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Akipata shida atapiga magoti aombe, hata kama ni maombi ya ovyo ovyo, vyovyote vile. Lakini anakuwa anatamani Mungu amsikilize. Kesho Mungu asipomsikiliza anaona kama Mungu hafai. Sasa mtu ambaye hampendani, hivi unaweza kuwa na mtu ambaye ukisema kwamba huyu anapendwa na fulani, huyu hapendwi na fulani, huyu asiyependwa anaweza kaomba kitu akapata? Hapati. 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 Kwa hiyo sihitaji kukaa sana katika eneo hili. Ujumbe ni kwamba tufanye jinsi, tufanye bidii. Hebu angalia katika wanafunzi wa Yesu tunaona Yohana anaandika Ufunuo. Kitabu kikubwa sura 22. Anaandika Yohana huyo huyo na Biblia inasema walikuwa hawakusoma hawa watu. Kina Yohana na Petro hawakuwa na usomi wote. Yohana huyo huyo anaandika Injili ya Yohana sura 21. Anaandika vitabu vitatu. Lakini hatuoni hivyo vitu vikiandikwa na mitume wengine mpaka alipokuja kina Paulo. Wewe unaona Biblia inasema aliyesamehewa sana hupenda sana. Yaani yule ambaye amepata upendo manake Yohana kule kuwa karibu sana na Yesu kunampa utumishi mkubwa kuliko wengine. Kwa mfano ukiangalia kwenye Biblia utumishi wa Yohana huwezi kulinganisha wa Petro. Pamoja kwa Petro alikuwa mkubwa. Lakini hatumuoni wakati mwingine kupendwa na Kristo haina maana kwamba ndo ataenda kuchagua afanye ndo kiongozi afanye nini. Hapana, tunakuta kiongozi anakuwa Petro. Mungu ana mipango yake lakini bado haimzuii kwamba ndiye anayependwa na Yesu. Hata katika kuomba Petro alikuwa anaweza kumwambia Yesu na ukaribu wao wote anasema hem tuambie huyo ni nani ambaye atakusaliti, lakini ibidi apitie kwa yule anayependwa na Yesu. Mimi nakuomba wewe unayenisikiliza uamue tu useme kwamba mimi nataka kuwa katika wale wanaopendwa na Yesu Kristo. Kupendwa na Yesu Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Utaiona wiki ijayo au wiki mbili zijazo. Yamkini huyu alikuwa anashika amri za Kristo. Leo hii watu wanataka kupendwa na Kristo wakati wazishiki amri, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Anasema na mimi na baba yangu tutakuja na kufanya makazi kwenu. Kristo na Mungu Baba hawawezi wakawa wamefanya makazi kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, alafu kuna jambo lolote baya litatokea. Hata likitokea itakuwa ni kwa muda tu, lakini itatatuliwa. Lakini kuna watu wengine ambao maisha ya Kristo yako mbali kabisa. Yako mbali, lakini wanaitwa wa Kristo na bado wanataka kuomba na bado wanataka kuchukua visadaka vya mabaki yao au makombo eti kumpelekea Kristo kwamba ametoa na sadaka. Ni sadaka za uongo zile zile. Biblia inasema sadaka zetu zinazompendeza Mungu ni mioyo iliyopondeka. Mioyo ya upendo inayompenda Kristo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kipimo cha kumpenda Kristo ni kimoja tu, kushika neno lake, kushika amri zake basi.
Chochote kile kitakachokuja nje ya hapo kitakuwa ni cha uongo. So Kristo alifafanua. Kristo alifafanua. Tutaenda pale kwa wiki, sihitaji kurejelea pale leo kwa sababu ni mlango wa 14 wiki ijayo na inayofuata. Hoja ya pili tunayoona siku ya leo tunaona pia kwamba Yesu Kristo, hoja ya pili inapatikana katika mstari wa 26. Yesu hafichi mwovu, yuko wazi. Yesu hafichi mwovu. Unajua leo hii kuna wahubiri, karibu sio kuna, ni wote. Unaweza kukuta anakuambia kuna mtu sijui amefanya hivi, amefanya kitu gani, huyo ni lazima umfafanue. Hatuna maana kwamba muda wote utoke unamtaja kwamba fulani umetenda dhambi fulani. Lakini kama kuna tatizo limetokea linalosumbua kundi, lazima yule msumbufu ajulikane. Kwa sababu unapotoa kauli ya jumla kwamba kuna mtu amefanya hivi amefanya hivi, unawafanya hata wale wasafi wajishuku. Yesu hakuona, tusome mstari ule wa 26. Tusome mstari wa 26 Yohana 13 anasema basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtoelea tonge na kumpa. Akatoelea tonge akalitwaa akampa Yuda. Kwa hiyo anamtoa wazi wazi. Kwa hiyo anawatoa mashaka. Mimi nishaingia kwenye makanisa mengi. Unasikia mchungaji anakuja hapa, kuna watu, kuna kikundi kimejitengeneza, kinapita nyuma kinasema sema wakitaje. Kama huhitaji kuitaja basi ficha, lakini usianze kuleta tuhuma za jumla jumla tu. Amina. Ni kitu kibaya kinawafanya, na unaweza kukuta mwenye tatizo ni mmoja lakini anafanya mioyo ya watu wote wajisikie kuhukumika bila sababu ya msingi. Kwa nini tusimfuate Kristo? Angeweza kusema hapa kuna mtu sitaki kumsema lakini mtamjua tu, mwe na subira. Hapana. Yesu anasema ninaenda kumtoelea. Maana mle kulikuwa kuna watu kina Yuda walikuwa wengi. Kulikuwa kuna Yuda mwingine. Sasa kaona nikitaja majina nitamchanganya, ngoja niwape kwa vitendo. Huyo ambaye nitampa mdomoni ndiye huyo huyo msaliti. Wengine wote mko safi. Alishasema wengine wote ni safi isipokuwa mtu mmoja. Akachukua akampa. Sasa ilikuwa wazi kabisa. Hata ambaye alikuwa hasikii vizuri angeweza kujua kwamba huyu ndiye mwenye kosa. Kwa hiyo muda wote ni jukumu letu. Leo hii kuna watu, na nafikiri nitakuwa ni somo la Jumapili ijayo. Kuna watu wanakuta wananitumia message wanasema wewe usiwaseme watu waziwazi, hebu wewe hubiri neno. Ndilo neno hilo hilo. Kuhubiri neno ndo kumtaja Yuda. Kwamba huyu ndo Yuda ni nabii wa uongo. Huyu anahubiri misukule ambayo sio Biblia. Ni uchawi. Anahubiri uchawi madhabahuni kwake. Unamtaja. Huyu ni nabii wa pesa. Huyu ni nabii wa mafuta anaitwa Maposa. Huyu sijui sugue ni wezi. Ni wezi. Unaweza kusema okay, twende katika kitabu cha, na hapa nitaisoma katika King James. Twende katika kitabu cha Warumi mlango wa 16 mstari wa 17 King James. Kwa hiyo kama una Biblia ya Kiswahili, ukiona imesema nimeenda kwenye King James, kama unaweza weka alama, andika KJV kwamba huu mstari unahitaji kusoma tofauti mpaka labda baadaye. Lakini Warumi mlango ule wa mwisho, mlango wa 16, anasema mstari ule wa 17 anasema hivi. Warumi 16:17 anasema now I beseech you brethren, mark them which cause divisions and offense contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. Anasema hivi, ndugu zangu, mark them, anasema wabainishe wale wanaofundisha kinyume na mafundisho ya kweli ya Mungu kwa lugha nyingine. Maana yake wabainishe manabii wa uongo. Kubainisha mtu ni kumweka, kumbainisha ni kumtaja waziwazi. Huwezi ukambainisha mtu bado akawa umemficha ficha. Anasema mark them. To mark ni kumwekea alama kwamba ni yule. Kwa mfano Yuda, Yesu alimwekea alama akasema ni huyu ninayemtoelea. Mungu anatutaka tuombe kwamba ukisikia mtu anahubiri yuko Mwenge pale anaitwa si Mwingira, huyu ni nabii wa uongo. Sema wazi wazi. Mark them. Alafu mwisho anasema mark them, wekea alama, alafu wa avoid them. Kwa lugha nyingine waepuke. Kwamba Ukishasema wewe nabii wa uongo, basi usiwaambie kwamba wanaenda kapokee miujiza ya uongo pale. Waambie epuka hiyo miujiza. Tuende katika sehemu nyingine, nitatumia Biblia ya Kiswahili bado nafikiri. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 23. Mathayo 23. Niko najibu hoja ya, sio najibu lakini nafafanua hoja ya baadhi ya watu wa Kristo ambao ni kimsingi hawajui na almost hawajui, kwa sababu usiposoma Biblia unakuwa hujui. Unakuwa hujui kabisa. Kama kuna watu itawaumiza iwaumize, lakini ndio ukweli. Nasema nanyi mtaijua kweli nayo kweli itawafanya huru. Kwa hiyo usipojua Biblia unakuwa hauko huru, unakuwa umedanganywa. Mlango wa 23 wote wa kitabu cha Mathayo. Sina mstari mmoja, ni yote. Anasema kwa mfano kuanzia mstari ule wa tuanzie labda mstari wa 13. Anasema ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki. Hapa Kristo ameficha kweli? Anasema kuna watu hapa wanahubiri hubiri vitu vya uongo uongo. Hapana, alitaja ni mafarisayo wazi wazi. Akataja ni kanisa hilo. Akalitaja wazi wazi. Akaenda mstari wa 14 akasema ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki. Unaweza kuniambia kwamba ameficha hapo? Mstari wa 15 ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki. Mstari wa 16 ole wenu viongozi vipofu. Na anaongea viongozi wa dini hapa. Msemao mtu atakaye hapa kwa hekalu, unaona anaongelea habari za viongozi wa dini wa mambo ya hekalu. Mstari wa 20 na sehemu nyingi nyingi. Mstari wa 23 ole wenu waandishi mafarisayo wanafiki. Kwa hiyo unaona mtu aliyekuwa waziwazi kabisa na ambavyo tunatakiwa kama Kristo alivyohubiri Kristo ndio tunatakiwa tuhubiri. Ukiona unahubiri tofauti na Kristo, ujue wewe sio wa Kristo. Ukiona unahubiri hizo baraka baraka za uongo, ujue ni injili yako binafsi. Ndiyo tumetoka kusoma kwenye Warumi mlango wa 16 mstari wa 17 anasema wabainishe na kuwaepuka. Kwa sababu anasema watakao kuwa wanafundisha mafundisho kinyume na Biblia. Ni nani anaweza katika manabii wa uongo wanaotoa nani anaweza kasema ole wenu fulani na fulani fulani? Haipo. Kwa sababu hawahubiri injili ya Kristo. Kristo alibainisha. Wao kwa nini wasibainishe? Na lengo la kubainisha ni nini? Ni kuwaonya watu kondoo, watu ambao hawana ujuzi, hawana ufahamu, wasipotee. Na ndiyo kazi yako. Biblia inasema mhubiri kazi yake ni kuwatoa watu gizani na kuweka katika nuru ya Kristo. Sasa kama huwezi kuongoza nuru iko wapi na giza liko wapi, huna unachofanya wewe, kazi yako ni kukusanya fedha zao. Kazi yao ni kukusanya fedha basi. Kama utaenda shimoni, kama utaenda kuogelea kwenye mafuta, kama utaenda kwenye baraka za uongo, kama utasukuma sukuma ukadondoka na mapepo ya wanayopokea kutoka huko Nigeria na wapi na wapi huko mabaharini, basi utapotea ili mradi tu wao wapate wanachotaka. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo hafichi mkosaji. Ngoja nieleze. Kuna mazingira, kwa mfano kuna zile dhambi za kibinafsi. Sana sana Kristo alikuwa anafahamu. Mpaka sasa tumeona ni watu wenye madhara katika injili. Ndio sio? Tumeona Yuda, tumeona hawa wanaosema na Paulo, tumeona na Yesu Kristo. Hajasema watu wakosaji mmoja mmoja. Mtu ameenda, wewe ndo mwizi, wewe ndo nini? Hapana, hivyo ni vitu vya mtu mmoja mmoja, unaweza kumuita pembeni mkaongea. Kimsingi, unapokuwa katika madhabahu, kosa la mtu mmoja mmoja huna jukumu la kulitaja. Kosa okay, inaweza katoka. Hakuna labda kuna yale makosa yanayochafua kanisa. Kwa mfano, wazinifu. Anasema muondoeni katikati yenu. Ni zile dhambi ambazo zina ni kubwa kwanza by the way. Lakini hizi sijui fulani ulikuwa sijui hukunipa lift siku fulani. Haina uhusiano na kanisa hiyo, ni gari lake hiyo. Lakini kuna mwingine unakuta anakuja anaisomea pale pale. Sasa anasema ole wenu Mafarisayo, msikiliza huo mstari kwenye mlango wa 23. Ole wenu Mafarisayo, mnachuja mbu na kumeza ngamia. Yaani pale ambapo si jukumu lao kuvisema ndivyo wanajifanya wamevisema. Vile hem jiulize ngamia ni mkubwa kiasi gani na mbu ni kiasi gani. Sasa una chujio ambalo lile chujio huku kuna mbu kuna na ngamia, anapita ngamia, mbu ananaswa. Kitu cha ajabu sana.
Hem, tuende sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha twende katika Mathayo. No, Mathayo hapana. Tumeshatoka. Twende katika Timotheo. Timotheo wa pili. Okay, tuanzie Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza tu mwanzoni pale. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 Biblia inasema hivi. Ni neno nitakuwa nimeangalia vibaya. Niliangalie vizuri kama nimelipata. Okay, anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi, lakini kwa ajili hii nalipata rehema ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo ahubiriwe uvumilivu wote, niwe kielelezo kwa wale watakao muamini baadaye. Huu mstari ngoja niucheki vizuri. Nitauangalia baadaye kidogo. Twende kwenye Timotheo wa pili. Samahani, huu umepita, samahani. Timotheo wa pili mlango ule wa Okay, hata hiyo ilikuwa Timotheo wa pili. Ni Timotheo wa pili. Mlango wa huo mstari sio soma ni bonus. Ulikuwa ni wanyongeza tu. Paulo anasema yeye ndo alikuwa mdhambi namba moja. Wote ni wadhambi namba moja. Kazi yetu ni kumtafuta Kristo, kuoshwa. Lakini tuende katika ule mstari ambao nilikuwa nimeulenga. Timotheo wa pili 1:15 anasema hivi. 1:15 anasema waijua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene. Hawa ni watu ambao walikuwa wamepingana, ni kama manabii wa uongo, wamepingana na injili ya Paulo. Paulo anawataja kwa majina, wanaingia katika kumbukumbu za neno la Mungu. Figelo na Hermogene. Timotheo wa pili mlango. Kwa hiyo huoni kwamba Paulo naye anasema kuna watu walikuwa walinipinga lakini na nisiwataje hapa. Hapana. Tunaona Paulo anawataja kwa majina na wanaingia katika kumbukumbu tunawajua. Ukisoma katika Timotheo hiyo ya pili mlango wa 4 mstari ule wa 9 na 14, 9 anasema hivi: jitahidi kuja kwangu upesi maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa akasafiri kwenda Thessalonike, Kreske amekwenda Galatia na watu wengine. Unaona kwamba hafichi, anawataja watu waziwazi. Wenye na sehemu nyingi nyingine wenye mstari wa 14 kwa mfano anasema hivi, sura hiyo hiyo Timotheo wa pili 4, tulikuwa kwenye 9 twende 14 anasema hivi: Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Sio kusema kwamba anamwambia vizuri hapa. So kama alipinga injili manake na Bwana na wewe unadhani Paulo akusemee alafu utapona kweli? Sio rahisi. Nasema Bwana amlipe. Sidhani kama huyu mtu alipona. Sidhani kama huyu mtu alipona. Lakini anawataja kwa majina. Lakini leo hii ukitaja watu kwa majina, huu hao wametajwa wameingia kwenye Biblia. Kumbukumbu za miaka 2000 baadaye na mpaka uzima wa milele wataingia. Nadhani hata kama walipona wakaenda mbinguni wataenda kuomba kama kubadilisha majina. Wanaweza wakaenda mahakamani kuapa kwamba kwa sababu neno la Mungu halitabadilika. Neno hili hili linalotawala duniani ndio linatawala mbinguni. Sema mapenzi yako yatimie duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo tunaona kwamba si ni kosa kimsingi japo au manabii wa uongo na Wakristo wengi huwa wanapataga message nyingi anasema wewe unapokuwa unahubiri usiwataje majina. Sasa mwambie Yesu basi aje. Usiwataje mafarisayo. Umzuie Yesu kutaja mafarisayo. Utakuwa unamkosea heshima. Tunaenda katika hoja nyingine, tuli katika kitabu cha tuli katika Injili ya Yohana mlango wa 13 tulisema tuendelee. Anasema hoja nyingine tutaipata kuanzia mstari wa 27 mpaka 30. Biblia inasema neno hoja hii inasema shetani alimwingia Yuda baada ya kutoelewa tonge.
Hii ni sehemu ni doctrine, ni fundisho halipatikani sehemu nyingi sana kwenye Biblia. Tutaliona sehemu nyingine moja kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na nadhani kwenye mlango wa 11 mistari ya mwisho mwisho pale kwenye 30 ambapo naomba nisikilizwe kidogo. Hii ni hoja muhimu sana. Mtu anapojaribu pasipo kustahili akajaribu kama kujiingiza katika vitu vya Mungu, badala ya kutakaswa anachafuka zaidi. Tutaiona pia na ndo Paulo anasema, nitaifafanua vizuri. Paulo anasema kwamba watu wanaposhiriki kwa mfano meza ya Bwana wakiwa wana matatizo. Anasema badala ya kuwaponya inawafanya waugue. Anasema na wengine wanakufa. Na nitaitoa mfano pia leo hii utakuta kuna makanisa yanaongozwa na wachungaji wanawake ambayo Mungu kabisa amezuia kabisa. Yale makanisa badala ya angalau ya kuleta nafuu katika jamii yanakuwa kama ni vijiwe vya ukahaba. Yaani huwezi ukapata kanisa lolote lile duniani ambalo linaongozwa na huyu anayejiita mchungaji askofu mwanamke lililo salama hata siku moja. Kwa hiyo tutaiona hiyo hoja ni kubwa, kwa hiyo hata nikifafanua isipokamilika nitakuja kuifundisha kama somo la kujitegemea. Lakini muda wote mtu anapojaribu kuingia katika vitu, na tutaona mfano mwingine. Sauli alikuwa amezuiliwa, alikuwa sio kuhani. Akatakiwa kwenda kutoa, akalazimisha kwenda kutoa dhabihu. Ilikuwa ni jambo jema la kimungu, lakini ilikuwa dhambi kubwa ikamnyang'anya ufalme. Na ndio ilikuwa kosa kubwa kabisa alilofanya. Kule kushindwa kujaribu kuchukua jukumu ambalo sio la kwake. Ndio mfano wake wa Mungu anasema siwapi wanawake ruhusa, simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha. Yeye anaenda anajipa ruhusa. Ile kanisa litakotoka pale litakuwa ni la watu. Tutaona kule kwenye Ufunuo anasema kuna kanisa lilikuwa linaongozwa na mwanamke mmoja anaitwa Jezebel, anasema kazi yake ilikuwa ni kufundishana uasherati na uzinifu ndani ya ile kanisa. Huwezi ukalipata kanisa ambalo halina hivyo vitu. Mashoga wataingia humo, watu wachafu wote wataingia mle, lakini wataimba nyimbo, mapambio wataimba ya kutosha. Sasa tunaona hii hoja inaanzia kwa Yuda akiwa hastahili anapolishwa kile chakula na Kristo. Kwa kawaida ukilishwa chakula na Kristo ungetakaswa jamani. Lakini yeye ndo shetani anachukua nafasi hiyo kumuingia. Mifano hiyo toa sio michache, ni mingi. Kwa hiyo tuifafanue, tuifikirie, twende katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11. Tuanze kuona ile mistari na nimeshafafanua, kwa hiyo nitafanya kama kuisoma tu. Mlango wa 11 wa Wakorintho wa kwanza. Tujiulize kabla ya kwenda kule. Kwa nini mpaka mtu mwema au na Mungu katika mwili Kristo ampe chakula? Hiki chakula ndo kilikuwa kinawatakasa akina Petro na akina Yohana. Na ndicho kinachotutakasa leo, kwa sababu ndo alikuwa anawapa ni kama ni wakati wa chakula cha jioni kile au meza ya Bwana. Badala ya na meza hiyo ya Bwana mtu akiila pasipo stahili ndo anaugua. Tunaenda kupasoma. Yuda Iskariota alipoila akaingiwa na shetani. Huoni kwamba kuna ujumbe mkubwa hapo? Kuna ujumbe mkubwa. Kuna ujumbe mkubwa. Tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 tuone mtu mwingine anayekula meza ya Bwana pasipo kustahili. Wa kwanza alikuwa ni Yuda na alilazimishwa kwa sababu alikuwa anastahili. Mlango ule wa 11 mstari wa 29, Wakorintho wa kwanza anasema hivi. Anasema maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu yake. Wewe unafikiri unakula kitu kizuri. Sasa naomba nifafanue pia kidogo niwasaidie na nijisaidie mimi mwenyewe. Kula meza ya Bwana haina maana kwamba utakuwa ni mtakatifu hujawahi kutenda dhambi. Hapana. Hata siku moja. Lakini mtu kwa mfano anajijua anafanya uchawi. Anaishi maisha ya uchawi. Anahirizi kwenye mwili wake. Anahirizi kwa watoto wake. Anahirizi ndani ya nyumba yake. Huyo hawezi akala meza ya Bwana. Anasema huwezi kikombe hicho hicho anakinywea shetani na akakinywea Mungu. Dhambi hizi ndogo labda mtu amekoa Amekasirika, ameongea vibaya, maneno kama haya ni dhambi za kimwili mwili, lakini sio dhambi zile za msingi zinazompinga Mungu. Huwezi ukawa na mahirizi katika biashara zako ukala meza ya Bwana salama hata siku moja. Mtu dhambi nyingine za uzinifu, mtu yumo katika uzinifu, ameoa, ameolewa, anajijua na michepuko mimi mitatu, anaenda kula meza ya Bwana. Hiyo meza itamvuruga. Mtu ni kijana, ni binti, ni mwasherati. Labda wana mimba wametengeneza huko nje ya nani? Ya mipango ya Mungu. Huyo naye haruhusiwi kula meza ya Bwana. Lakini hii ya kusema kwamba leo nimechelewa kanisani, kwa mfano leo tumechelewa kanisani kadhaa wengi, hicho hakiwezi kukuzuia kula meza ya Bwana. Anasema kuna dhambi kubwa na dhambi. Anasema siku na kuambia usiombe, na ili nisema nishaihubiri lakini nitaihubiri pia hapa tena. Kuna dhambi kubwa ambazo hutakiwi kuzichanganya na Mungu hata siku moja. Of course Mungu anataka tuwe na dhambi, tusiwe na dhambi kabisa. Lakini anajua. Hata Petro huyu, Petro alikuwa ametoka kumdanganya Yesu. Akamwambia Bwana mimi nitakuwa na wewe. Yaani hata kwenye kifo chako niko pale pale. Yesu akasema wewe Petro nakujua udhaifu wako. Wewe jogoo na wika tayari ushanikana mara tatu. Lakini haikumzuia, haikumfanya Yuda Iskarioti. Kwa sababu ilikuwa ni dhambi ndogo. Ilikuwa sio dhambi kubwa. Kwa hiyo kwa hiyo tunaona anasema mlango ule wa 11 Wakorintho wa kwanza mstari wa 29 anasema maana alaye na kunywa kama huyu Yuda huyu hula na kunywa hukumu yake nafsi, hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo anasema kwa sababu ya kula na kunywa hukumu wako wengi kwenu walio hawawezi. Huyo ni wagonjwa. Leo hii dunia inauma. Dunia inauma, mataifa yanaumwa ni kwa sababu hawamtaki Kristo. Wanamtaka kwa kinywa, kwa maneno, lakini moyoni hawamtaki. Dunia inauma. Na Wakristo hasa wanauma. Leo hii Wakristo ndio wanauma kuliko wasio Wakristo. Anasema wengine ni dhaifu. Na watu kadha wa kadha wamelala. Kuna watu wamekufa. Biblia hao watu sio kama wamelala usingizi kwamba wako vitandani wao wanapiga nani? Wako vitandani wanaumwa kwa sababu ya kula vibaya kama Yuda Iskarioti. Ana dhambi ya kutokumwamini Kristo. Kwa mfano, mtu ambaye hajawahi kumwamini Yesu Kristo yuko kanisani alafu anakula mwili, ni dhambi. Huyo ni group moja na Yuda Iskarioti. Sasa nitakuwa ninadanganya, nitakuwa kama hao manabii nao wahubiri nikiwaambia kwamba hapana wote mko safi, hapana. Lazima tujitakase. Hata kama Paulo ametoka kusema ule mstari wa bonus, sikuwa nimeupanga lakini kumbe Mungu ameuleta kwa makusudi. Akasema Kristo aliyetusamehe ambao mimi ndo nilikuwa mkosaji kuliko wote. Yaani mimi ndo mdhambi kuliko wote, sikustahili kusamehewa. Sasa ninawahubiri hiyo injili. Ina maana yeyote yule anaweza kasamehewa mradi akitaka ule msamaha. Anasema yeyote anayetaka mwenye kiu aje anywe, mwenye njaa aje ale. Chakula kiko wazi, meza iko wazi. Sasa ninachosema ni kwamba hata ni tungesema kwamba watu wote wako safi, itakuwa sio safi. Ni vizuri tuseme tatizo lilipo ili kusudi tupone. Ikifika wakati wa kuhubiri injili za uongo na kupindisha pindisha, nitaacha hiyo kazi, nitatafuta kazi nyingine. Kabisa. Nitasema basi nimeishiwa hoja. Sasa badala ya kuendelea na uongo, ngoja niende nikatafute kazi nyingine. Lakini maadamu bado sijafikia hapo na sitafikia hapo naamini, basi nitaendelea kusema kweli. Amen. Basi nitaendelea kusema kweli. Anasema katika kitabu cha tusome Mathayo, tulikuwa kwenye Mathayo sehemu fulani. Tumetoka kuona kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 21. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, 20, 29 na 30. Twende katika Mathayo mlango ule wa 23, tusome 15. Twende haraka. Mathayo 23. Hebu angalia. Mathayo 23. Tusome 15 anasema hivi, Mathayo 23:15. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mwongofu mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Sasa iangalie Mafarisayo walikuwa wabaya. Lakini wakijaribu kutumia uovu wao kujilazimisha kutafuta waongofu, wale waongofu wanakuwa wabaya mara mbili. Kwa mfano Yuda alikuwa hajamwamini Yesu Kristo. Lakini kile kitendo cha kupokea lile tonge la Kristo, by the way inafika sehemu fulani Kristo anakulazimisha kula pakanga. Si umekataa wokovu, anasema sasa ulishaukataa wokovu, chukua pakanga. Yuda alikuwa amekataa wokovu, Kristo akampa chakula. Chukua shetani sasa. Sasa tunaona hawa. By the way somo kama hili wewe ulioko hapa, lisikukatisha tamaa. Yaani ni kukutakasa. Ni kukusafisha, ni kukutenga na uchafu na halina hauna haja ya kuhukumiwa. Hili linawahukumu hao manabii wa uongo na mtu yote ambaye anawapenda. Mimi najua ulioko hapa upeni manabii wa uongo. Wewe unayemfuatia kutoka mbali upeni manabii wa uongo na sababu unapenda kufuatilia. Kuna watu wanafika karibu milioni 40,000 na kitu wakifuatilia masomo haya. Na wanaoangalia wakati mwingine wanafika 10,000 na kitu. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanataka kupona. Na hili somo halina sababu ya kuhukumu kwa wote. Kwa sababu ni nani ambaye ni Farisayo katika hao? Farisayo ni mtu mwenye dini yake. Anayevaa mavazi marefu. Anayeshika kikombe cha dhahabu na chetezo. Huyo ni Farisayo. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye ana chetezo hapa. Au wewe unayetufuatia kutokea mbali, okay? Kwa hiyo tunaona kwamba anasema anasema ole wenu, mlango wa 15, mlango wa 23 Mathayo 15 anasema ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki kwa kuwa mnazunguka baharini na kuwafanya waongofu. Kwa hiyo wao hawastahili. Hawakustahili kuwapa watu injili kwa sababu wenyewe hawana injili. Lakini kwa kile kitendo cha kuwapa injili kinawafanya wale watu watoke kuwa wabaya, wawe wabaya zaidi. Na ndiyo mfano wake. Mtu hana jukumu, hajaruhusiwa kuhubiri. Anaenda na wahubiri badala ya kuwa walikuwa wabaya. Kwa sababu wanastahili wahubiri wa wasafi. Badala ya kuwa wasafi wanakuwa wachafu mara mbili. Makanisa yanayoongozwa na hawa wachungaji wanawake. Nitakuja kufundisha. Wanawake ni vyombo vizuri vya utumishi wa Kristo. Katika mambo mengi mengi kabisa, na ndio wenye imani kubwa katika makanisa. Hata tunapopeleka injili ndio wanaopokea injili kuliko wanaume. Ni watumishi ni warithi pamoja na wanaume katika ufalme wa mbinguni sawa sawa, na wakati mwingine hata zaidi. Kwa sababu ya moyo wa imani uliomo mle. Sasa inategemea. Akianguka kwa nabii wa uongo, ile imani inapelekwa kwenye anakuwa anaharibika mara mbili. Akianguka kwa nabii wa kweli, mwalimu wa neno la Mungu, anatakasika. Sasa akikosea sasa kwa kwenda kwa manabii wa uongo akapewa na kanisa, badala ya kuwafanya walikuwa wachafu, wanatakiwa watakaswe na Kristo, wanachafuka mara mbili. Wanakuwa kama wanafunzi wa Farisayo ambao anaenda na watafuta, akishawapata wanakuwa wana wa jehanamu kuliko Farisayo mwenyewe mara mbili. Hatuwezi kuficha maneno. Hem, tuende katika kitabu cha okay, sitaenda kule kwa sababu ya muda. Lakini ukisoma katika Samueli wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 8 mpaka wa 10 ndipo pale ambapo Sauli, mfalme Sauli alifanya kazi ambayo hakuwa alikuwa amezuiliwa. Anasema makuhani ndio watakao hudumu katika madhabahu. Yeye akaenda akajifanya kuhani japo alikuwa mfalme. Mungu akasema hapana, nimekukataa ufalme. Wewe umejipa ukuhani na kunyang'anya na ufalme. Wewe umejipa kanisa, wewe nimekwambia kwamba huruhusiwi kufundisha, mwanamke haruhusiwi kufundisha na kunyang'anya hata huo wokovu uliokuwa nao. Of course mtu kama alikuwa ashakuwa wokovu huwezi kunyang'anya, lakini hata ile nafasi ya kukiri na kumjua Kristo inafutika kabisa. Inafutika kabisa. Hem, tuendelee kwa ajili ya muda. Okay, twende haraka. Sasa inabidi nilazimishe kumaliza. Hoja inayofuata inapatikana katika mstari wa 31 mpaka 35, tusogee. Anasema ni hoja inasema kipimo cha wanafunzi ni upendo katikati yao.
Ni upendo. Wanafunzi wa Kristo ni watu wanaojifunza njia za Kristo. Wanafunzi wa Kristo katika hali ya kawaida ni makanisa. Sasa ukitaka kujua kwamba hili kanisa ni la wanafunzi wa Kristo, utalijua kwa kuangalia upendo miongoni mwa hao watu walio katika ile kanisa. Sasa upendo una ngazi nyingi. Upendo, kwa mfano Kristo anasema sehemu fulani, na somo la upendo ni kubwa, nikisema nianze kulifafanua sitamaliza, ni kubwa mno. Ni ndio amri kubwa kuliko zote na ndio inaongelewa kuliko vyote kwenye Biblia. Sio wokovu. Upendo haina uhusiano na wokovu. Wokovu ni imani. Lakini unakuta katika makanisa haya mengi tu watu hawawezi wakasaidiana. Wanachokijua ni kwenda kukutana tu kanisani, wakaimba, wakafanya nini, lakini wakuta hawajuani kabisa. Ni kama yani wanakutana Jumapili, wanakuja kukutana Jumapili, hawana umoja wote. Kidogo tu labda wale wawili watatu ambao wako sehemu ya ile ya ule uongozi kwenye makanisa. Kwa mfano nenda katika kanisa labda mtu kama maapostoli. Huwezi kuniambia pale kuna upendo. Hawajuani kwanza. Hawahubiriwi chochote kinacho kila mtu anakuja kupewa muujiza. Anasema njoo utapewa muujiza wako. Kila mtu anakuja anapewa muujiza wake wa uongo, anaondoka nao. Lakini anasema, hem tusome ule mstari wa twende katika Yohana pale tulikuwa tunasoma mlango ule wa 13. Tusome mstari ule wa 31 na 35, anasema hivi. Anasema basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema sasa ametukuzwa mwana wa Adam na Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Hii mistari nitaisoma tena. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta nami kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi na niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Anasema si nimewapenda nikawapa kielezo cha kuoshana miguu, cha utumishi, kutumikiana. Leo hii ikitokea labda akatokea ninachotegemea, akatokea labda kijana au binti anatakiwa mtumishi wa kanisa, sio mtu ambaye hana uhusiano na kanisa. Lakini labda ana ndoa, ana harusi. Inatakiwa kanisa lote lionyeshe upendo katika ile shughuli. Amina. Kumetokea msiba, kumetokea jambo lolote, yani ule ushiriki ule tena bila lazima. Au umetokea mgonjwa katikati yetu, amelazwa, ukasikia kuna mtu wa kanisa amelazwa siku tatu nne, okay, inaweza kutokea labda mtu hayupo amesafiri au ana swala gumu au hata hana nauli, inaweza kutokea. Lakini lazima kama vile ambavyo ungeweza kufanya kwa ajili ya mtoto wako, mama yako, baba yako, ndugu yako wa karibu, vile vile ufanye hivyo kwa ajili ya kanisa. Hicho ndicho kimasema, anasema mstari ule wa 30, amri mpya nawapa. By the way, hii amri haikuwa mpya. Hii amri imeanza zamani. Imeanza katika kitabu cha Walawi mlango wa 18. Yesu anasema mpende jirani yako zaidi kama unavyojipenda wewe. Ndio imeanzia kwenye Walawi. Lakini Kristo akijua kwamba hawa jamaa hii amri inawasumbua, ngoja niwaambie kwamba ni mpya. Ilikuwa mpya kwa sababu alifanya amri ya kwanza. Zamani amri ya kwanza ilikuwa ni kumpenda Mungu peke yake na nini na nini. Lakini anasema sasa hizi ni amri mbili zilizoshikana. Amri ya kwanza ninaifanya mpya. Kwa sababu kama ilikuwa sio ya kwanza, ukifanya ya kwanza maana yake ni amri mpya. Kwa hiyo anasema kipimo, anasema hivyo mstari wa 35, hivyo watu wote watatambua. Ukitaka kutambua kwamba watu ni wanafunzi wa Yesu, kanisa ni kanisa la wanafunzi wa Yesu, kipimo chake ni kuona upendo katikati yao. Wanasalimiana. Wanasalimiana. Unaweza kukuta kuna kanisa watu wasalimiana. Lakini halitakuwa hivi. Ili kwa kweli naomba mnipe kibali niwe mkali kama nyuki, kama watu wataki kusalimiana. Amina, nimepewa kibali. Nimepewa? Naomba nipewe. Kwa sababu shetani anawatafuta wanadamu, hata mimi hapa anatutafuta. Lakini anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukimpinga shetani ukawa mkali dhidi ya mipango yake, atapotea katikati yenu. Kama alikuwa anataka kuleta hali ya kutokusalimiana na kutengana tengana na kuwa na vikundi, kuna kakundi hawa. Kuna makundi, unakuta kuna makundi ya mabinti. Wawili, watatu, watano, wengine wametengwa. Hivyo hatuwezi kuviruhusu ndani ya kanisa hata siku moja. Halitakuwepo.
Yaani itakuwa hata kama nikukushika, nikashika mkono wako wa kulia na ule nikawalazimisha kuwashikanisha. Nitawashikanisha kama umeme, nyaya za umeme, hatimaye kutatokea tu cheche za upendo. Zitatokea. Kwa hiyo kipimo cha Kristo. Na by the way, watu wanaweza kaacha kupendana kama wanasomewa maneno ya Mungu. Upendo unatoka kwa Kristo. Kwa hiyo Kristo akiongea leo, akaongea kesho, akaongea Jumapili, akaongea siku zote, lazima ule upendo utamea tu hai hata siku moja. Ukipanda mahindi unavuna mahindi. Ukipanda magugu unavuna magugu. Kwa hiyo ukipanda maneno ya Kristo kutatoka upendo wa Kristo. Hakuna zaidi hapo. Lakini watu kwa sababu hawana neno la Mungu, hawana kitu, hawawezi wakapata upendo. Watu mpaka wasalimiane. Hapana, hata siku moja. Lakini pia sijui kama hii hoja tusome kuanzia mstari wa Okay, tusome baadhi ya mistari. Tusome mstari wa tusome Yohana 15:13. Hapa sitaenda sana kwa sababu kichache tutakuwa huko. Yohana 15:13 anasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hivi unajua kwamba mtu akiwa amelazwa hospitali, ukaacha usingizi wako, ukaenda kulala pembeni yake, unakuwa umetoa uhai wako. Unajua usingizi ni aina fulani ya uhai, si ndio? Huko ndo kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki yako. Na Yesu anasema mimi ninautoa uhai wangu kwa ajili yenu na kwa ajili ya ulimwengu wote. Sasa hakuna, ukiona unaweza kufanya hicho ujue ndio upendo mkuu. Upendo wa kusema mtu jamani nawapenda wote. Mnisha huu unafiki mimi unaniudhi. Mtu anakuja jamani habari Bwana Yesu asifiwe, nawapenda. Maneno yale ni ya uongo. Kristo anasema, je, uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako? Mkikutana umetoka kumwambia nawapenda, mkutana nje unampiga kisogo. Unafiki. Tuache unafiki. Amina. Yes, ni Kristo anafundisha. Kristo anafundisha. Na by the way, ngoja niwaambieni, mwanadamu, niwaambieni marafiki zangu ni mnaonisikia. Mwanadamu kimsingi hapendeki. Kiukweli. Mwanadamu hapendeki. Mimi mwenyewe hapa ninayeongea na ninyi kimsingi sipendeki. Kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu kuna vitu vichafu. Ni mpaka kila wakati tukae tunachota hayo maji machafu tunaweka maji ya Kristo. Unachota uchafu unaweka maji ya Kristo, ndio neno la Kristo. Lakini ukiruhusu moyo ujae mipango yake na baraka na uongo wote, lazima ule moyo utajaa matope. Lazima tuchote matope, tutupe nje, tuchukue neno la Kristo tuliweke. Tuweke Yohana mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa 10, mlango wa 21, tuweke Isaya, tuweke kila kitu. Ndipo mioyo itajaa upendo. Lakini hii ya kudanganyana na wapenda. Alafu baada ya hapo ukaenda kuwachomoa senti zao 2000 aliyokuwa nayo ya kusanya. Kuna watu wanakuja na nauli wanaziacha kanisani wanaanza kuomba lift. Yote wameikusanya, huyo jamaa anaenda kwa kahaba zake kuitumia. Juzi tu nilikuwa nasoma Nairobi. Christmas hii tarehe 26 siku. Ile wanaita si siku ya Boxing Day. Mchungaji mmoja huko Nairobi wa makanisa haya ya kirokole rokole haya. Ya manabii wa uongo na maneno maneno. Ameenda amechangiwa nauli, anaenda sijui kwenye mkutano wa wachungaji na nini na nini, sijui ametoka kwenye mji fulani, sijui kwa mji wa Kakamega, akaenda Nairobi. Kumbe ameenda na kufanya ufuska na muumini wake mmoja wapo tena ambaye ameolewa. Hela amechangiwa na watu kwamba mchungaji anaenda kwenye kikao sijui cha wachungaji na nini. Hebu jiulize ni uovu mkubwa kiasi gani? Walioondoka kwa kuazima nauli, kwa kufanya nini, waliotembea kwa mguu ili kusudi huyu aende akatukane jina la Yesu wazi wazi. Ndivyo ilivyo hapa. Kuna wachungaji hapa wana makesi mpaka mahakama kuu, wamelala na wake za watu walio waumini wao, wako hapo mwingi hapo. Wako mwingi. Lakini unasikia upendo, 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 upendo. Uongo. It's not true. Deception. Uovu.
Anasema hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili yake. Mtu ambaye ana uwezo wa kutoa alichokuwa ale yeye akampa mwingine akakila. Huo ndio upendo. Anasema mwenye kanzu mbili, mwenye joho mbili, sio kwa kanzu, kanzu ni za hawa wengine. Mwenye joho mbili, makoti, nguo ya kujifunika baridi. Achukue moja akampe mwenzake. Hapa katikati yetu kuna watoto wengine ni kama hawana wazazi wa karibu. Ni kama mayatima. Ni jukumu la sisi. Chukua siku nyingine, nunua penseli, kalamu, mpe huyo mtoto akaandike shuleni. Kesho unachokuta siku umeshazeeka utaanza kudai kwamba jamani mabinti wa humu hapo tayari washakuwa wa mama sasa. Tukamsaidie bibi fulani. Wewe hujawahi kumkumbuka wakati ana shida utotoni. Alafu umeshahitaji msaada wa vijana wa kanisani, twende kumsaidia fulani. Hapana. Tuwe na haki bwana. Mizani ipime kote kote. Na leo hii tuna tabia ya kuwalaumu vijana kwamba siji hawawasaidii wazee, wazee ndio walikuwa hawasaidii vijana. That's the truth. Huyu unako kaona kadogo haka kanatembea kanadondoka afanya hivi. Kaonyesha upendo, siku fulani katakuja kukuchotea maji huna nguvu, inaweza katokea. Amina. Ndivyo ilivyo. Huu ndio upendo wa mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa. Na mimi nimewapa kielelezo. Sihubiri maneno. Nimefanya hivyo kwenu wote mlioko hapa. Natoa kielelezo. Kristo alihubiri kwa vielelezo na mimi nimefanya kwa vielelezo na nitaendelea kufanya kwa vielelezo. Sasa nikiona natoa kielelezo wengine hawafanyi, nitasema okay. Nitasema kama Paulo anasema Mungu awalipe sawa sawa matendo. Kwa sababu huwezi kumwambia Mungu alipe tofauti. Mungu ana utaratibu wake wa kulipa. Ni kumkumbusha tu kwamba mzee, tunaomba ulipe kwa ile kanuni yako. Kanuni ya Mungu ya kulipa anasema mtu anachopanda ndicho anachovuna. Amina. Yes. Tunaweza kuendelea sehemu nyingi nyingine. Anasema kuna mlango wa 13 wa Wakorinto wa kwanza unaitwa mlango unaohusu upendo. Unajua kuna Biblia, kwenye Biblia kuna maeneo sina muda wa kusema haya maelezo ya ziada. Lakini kuna sura unakuta ni kwa mfano Waebrania mlango wa 11 unajulikana ni mlango wa imani. Tu kwa imani Ibrahim. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 ni upendo. Anasema kama sina upendo nimekuwa mbiu ivumayo na upatu uliao. Yaani sina chochote, sina faida. Una mlango wa 11 wa Korinto wa kwanza ni habari za nywele, kimo cha nywele za wanawake ndefu na wanaume fupi. Kwa hiyo wale wanaume wanaojitwisha manywele wakakisome hicho. Kwa hiyo lakini kuna sehemu nyingi nyingine zina vitu tofauti tofauti. Mlango wa 15 wa Korinto wa kwanza ni utaratibu wa kufufuka na miili ya utukufu tutakayopata baada ya kuwa tumefufuliwa na Kristo. Miili yetu itakuweje? Tumeshahubiri mara mbili mfululizo. Kwa hiyo tumeona kipimo cha upendo ni kule kushirikiana. Na tukaona upendo, labda niguse kidogo. Upendo sio kufuga dhambi katikati yetu. Kwa maana mtu akiwa ni mchafu, ana dhambi nayo enea, anasema ondoeni chachu katikati yenu, chachu ndogo hulichachua donge lote. Anasema mondoeni mzinzi katikati yenu. Mtu akifanya kazi kama hiyo, akiwa mchungaji ataonekana mchungaji mbaya, lakini kulingana na Kristo huyo ni mchungaji mwema. Na ndiyo sababu tutaona, okay, twende pale, twende mbele kidogo tutaliona. Baada ya mstari kuna sura, kuna mistari sijaiona. Niangalie. Okay, niseme tu hapa, naona sikuipanga vizuri. Lakini ni baada ya Yuda Iskarioti kuondoka ndipo lile kundi likatulia. Kabla ya hapo lilikuwa halijatulia. Tusome kutoka katika Mlango wa Yohana mlango wa 13 pale. Tuli mstari wa 31 anasema hivi. Basi huyo alipokwisha kutoka. Unaona baada ya kumtenga mzinifu katikati yao. Mtu asiyeamini, msaliti, baada ya kumuondoa. Kama unajua huyo Yesu alishamuonya Yuda mara nyingi sana. Alishamuonya. Na alishawahi kumwambia hata kule nyuma akasema Yuda alikuwa anataka kumkemea anasema haya mafuta mngeyauza. Yesu akamwambia pana. Yaani alikuwa sehemu nyingi alishawaonya na akawa ameshaambiwa kila kitu, anasema kuna mtu atanisaliti, alishasema mara nyingi lakini alikuwa hajafanya, anasema sasa niko wazi wazi. Lakini hakubadilika. Alipokuwa hakubadilika ndo akaondolewa katikati yao. Hem tusome ule mstari wa 31 anasema basi huyo alipokwisha kutoka Yesu alisema sasa. Baada ya kuondoka sasa. Alipokwisha kutoka Yesu akasema sasa ametukuzwa mwana wa Adamu. Unajua mwana wa Adamu hatukuzwi wakati Yuda bado yuko katikati ya kundi bovu. Ndio sababu mwana wa Adamu hatukuzwi katika makanisa ya kilokolelokole ya uongo haya. Kwa sababu kuna mayuda humo, kuna watu kibao hawajawahi kumwamini Yesu Kristo, hawajawahi kumkiri. Sasa baada ya Yuda kuondoka, Yesu anapata kama kaunafuu, anasema sasa ametukuza mwana wa Adamu, naye Mungu atamtukuza ndani yake, Mungu naye atamtukuza naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta nami kama nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, tushaiona huo mstari. Kwa hiyo hivyo watu wote wakajua kwamba wewe ninyi ni wanafunzi wangu kwa sababu ya upendo mtakaoonyesha. Kwa hiyo unaona kwamba ni mpaka atoke aondoke Yuda. Yuda ni mtu gani? Yuda mwenye dhambi zile ambazo zinachafua kanisa. Wewe unakaa katika kanisa ambalo kuna makahaba wanajulikana. Kuna wachafu wanajulikana. Hapana. Au kuna watu wa dhambi zisizoisha, kwa mfano mtukanaji tu mwenye kinywa kichafu. Huyo naye inaweza kafika sehemu fulani tukamtenga. Unakuta ni mtu anajulikana kwa kitu kichafu. Kwani unataka kuniambia kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa hawatendi dhambi? Walikuwa wanatenda nyingi tu. Hata Yohana huyu anayependwa na Yesu aliwahi kumwambia Yesu huko nyuma kwenye Luka. Akamwambia mwalimu, mtu turuhusu sisi. Yaani kana kwamba Yesu hawezi, turuhusu tuite moto kutoka mbinguni. Yesu akasema anasema hamjui ni roho wa namna gani mliye naye. Yaani mna roho mchafu amewaingia ndugu zanguni. Lakini dhambi ya Yuda ni kubwa. Ni dhambi zinazochafua, yani hili kundi mpaka atoke Yuda ndipo litulie. Anasema sasa mwanadamu leo kanisa linapokuwa limetulia, halina Yuda, halina mpinzani, basi mwana wa Adamu anatukuzwa katikati. Hem tusome kutoka tufunge kwa kipengele kidogo cha mwisho. Na by the way nimefanya kama kufupisha. Hapa kuna maneno mengi. Ana hoja ya mwisho kabisa inasema kumfuata Yesu ni kushiriki mateso yake. Huwezi leo hii Yesu Kristo ana wafuasi wengi duniani, wengi tu. Lakini ni wa uongo. Kwa sababu ni dhana mtu useme labda ni chama cha siasa kina watu wanasema tunakipenda lakini hawajawahi kuwa na kadi yake. Siku ya kupiga kura wataenda wakipigie kura wakati hawana kadi. Hawajajiandikisha. Kwa hiyo leo Yesu Kristo ana wafuasi wengi wa mdomo. Wamebatizwa au wamejipachika majina ya Kristo, wengine utakuta anaitwa nani, anaitwa nani, anaitwa nani, lakini sio wanafunzi wa Yesu. Kuna kipindi Yesu alifika akalisha watu 20,000, lakini wakati anauawa alikuwa na Yohana na Petro alikuwa kwa mbali. Wako kama wawili au watatu. Hao ndio walikuwa wafuasi wa kweli. Na wale akina mama wale. Walikuwa hawafiki, nadhani hawakuwa wanafika 25 hivi. Lakini kuna siku alikuwa na namba kubwa wako kama 20,000. Kama mnakumbuka kwenye mlango wa 6. Hiyo ipo kama Kristo alishawahi kuwa na watu 20,000 lakini siku anawahitaji wakawa hawapo, wamebaki 10, 12. Basi iwe hivyo. Lakini kiukweli Biblia inasema kumfuata Yesu ni kushiriki mateso yake. Mlango wa 13 mstari wa 36 na mpaka kufunga anasema Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi?
Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Mstari wa 37 Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kufuata? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini amini nakwambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Unaona ufuasi wa hawa akina Petro. Kuna wakati hata Petro alikuwa ameshaachana na ile habari. Alikuwa anarudi duniani, anaenda na Mungu anaiweka ili kusudi tufundishe kama Petro mkuu kuliko yeyote aliyoko hapa. Anafika sehemu fulani na hii ya mambo ya Yesu Kristo. Miaka mitatu tuliokaa naye na nusu imepotea bure. Turudi kwenye shughuli zetu za. Na inaenda kuvua tena. Hii biashara imeishia hapo. Kama Yesu kwa sababu ya kuona mateso ya Kristo yakamshinda kuyafuata. Ni kule kumuona Kristo amekufa. Na Yesu alikuwa anashamwambia kufa kwangu, na walikuwa wanajua tangia kwenye agano la kale kufa kwangu ndio kupona kwenu. Anasema lazima mbegu ianguke na kuoza. Na aishatoka kuambia kwenye mlango wa 12. Lakini bado wakaona wakasahau. Mungu anatujua kwamba tunasahau. Anajua mimi naye ongea ninasahau. Lakini atatutokea. Anarudi Kristo anasema, Petro, unanipenda? Uko tayari kuteswa pamoja na mimi na nini? Tusome katika, kwa hiyo tunaona kwamba tusome katika Yohana mlango mlango huu wa 13 mstari wa 38 nisitize nasema na nifunge. Yesu akamjibu, je, wewe utatoa uhai wako kwa ajili yangu? Kwa sababu Petro alikuwa ametoka kumpa kama uhakika kwamba Bwana, niko tayari kukufuata popote pale. Yesu akamwambia kunifuata sio tatizo, lakini uko tayari kuteswa hivyo anasema je, utautoa uhai wako? Kama unataka kuniambia kwamba utanifuata, lazima unihakikishie kwamba uko tayari kutoa uhai. Na Petro hakuwa tayari. Kwa sababu alikuwa ametoka Petro alikuwa ametoka kumwambia. Kimsingi kama alikuwa anamlagai. Anasema Petro akamwambia mstari wa 37 hapo, akamwambia Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata? Yaani usiwe na wasiwasi, mimi ni mfuasi wako Bwana. Petro akasema ukitaka kunihakikishia kwamba wewe ni mfuasi wangu, je, uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya maisha kwa ajili yangu mimi? Kwa hiyo ndicho alichomwambia Petro, ndicho anachokuambia wewe, ananiambia na mimi kwamba je, tuko tayari? Tuko tayari kutoa muda wetu siku ya Jumamosi kupeleka injili watu wapone, ndio kumfuata Kristo. Tuko tayari kutoa usingizi wetu wa Jumapili tukafika hapa saa 3 tukamsikiliza Kristo akinena. Tuko tayari kuja kanisani kila wakati na kuhudumiana na kulishika neno lote la Kristo. Basi hapo tukiweza kufanya hivyo na kutoa uhai wetu. Na wakati mwingine tuko tayari kuteswa kwa ajili ya Kristo. Itafika wakati fulani mateso yatakuja. Sema mateso yatakuja. Mlango wa 10 na okay. Bwana niishie hapa. Tuna ili somo tutakutana nalo kwenye Yohana huko mbele. Lakini tumeona kwamba kumfuata Kristo ni kuwa tayari kutoa uhai wetu, kwa sababu ndicho Yesu alichomuuliza Petro. Kama uko tayari kunifaa kutoa uhai wako, basi ninakubali kwamba utakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, mfuasi wako. Mfuasi wangu kweli kweli. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa mlango wa 13 ambao sasa tumeuhitimisha. Tumejifunza mambo mengi, tunaomba basi Mungu ukatutie moyo, yakawe halisi. Naombea wote waliokusanyika hapa Jumapili ya leo, lakini na wote watakaotufuata kutokea mbali, ambao yamkini hawataweza kukusanyika pamoja na sisi, kwa pamoja uweze kuwasikilizisha na kuwatia nguvu katika yote. Mungu nakukaribisha katika vipindi vinavyoendelea siku ya leo, na ukatulinde na kututangulia katika yote. Roho Mtakatifu ukahudumu katikati yetu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu tunaamini tunapokea. Amen.